Mtendaji mkuu wa klabu ya Dodoma Jiji leo na jana amehudhuria semina ya FIFA ambayo lengo ilikuwa ni kuwaongezea uelewa pamoja na maarifa. Pengine kuna ambacho mmejifunza kama ma CEO ambacho mtakihamisha moja kwa moja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na timu zenu kufanya vizuri zaidi, pengine ukilinganisha na ligi za mataifa mengine.
Yeah, of course ni semina nzuri. Tumepata workshop nzuri ambapo tumejifunza mambo mengi, tumejifunza maeneo ya masoko, tumejifunza maeneo ya governance, compliance, commercial na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ulivyoona, shughuli hii imeandaliwa na FIFA. Kwa hiyo tumepata msasa wa level kubwa kidogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo of course tumechukua moja kwa moja na tutakwenda kuvi-apply sasa kwenye club zetu, na tuna imani kuna vitu vingi sana ambavyo vitakwenda kuongezeka. Kwa hiyo ni workshop nzuri ambayo kimsingi imetuongezea uwezo mkubwa kabisa kabisa.
Pengine hii semina inaweza ikawa imeongeza kitu na kuifanya pengine ligi yetu kutoka ilipo kwenda kwenye hatua nyingine, kwa maana sasa hivi inatambulika kama ligi namba 6 kwa ubora Afrika, itoke kwenye namba 6 pengine iwe namba 1, 2 ama 3.
Yeah, kwa sababu imegusa maeneo mengi. Unajua tumefanya siku mbili alafu sio siku mbili kwa muda mchache, yani siku moja mnapata workshop ya masaa 8, siku ya pili tena masaa 8. Sasa sessions zile zilikuwa zinagawanyika kwa lisali moja, lisali moja na nusu, lisali moja mnasoma kitu hichi, lisali lingine mnasoma kitu kingine. Na bahati nzuri kwamba imetukutanisha ma CEOs wa klabu za ligi kuu, lakini pia na wenye viti. Ni watu ambao wanauelewa, ni watu ambao wana elimu. Kwa hiyo ni kama vile kupiga brush kwenye baadhi ya maeneo ambayo labda tulikuwa tuyafanye vizuri. Kwa hiyo na imani kama tutakwenda ku apply vizuri, kwa sababu kubwa zaidi ambalo lilikuwa ni kama base ni kwenda kwenye matakwa ya club licensing, especially katika ligi yetu ambapo tunashika nafasi ya 6 Afrika. Ukitazama vitu vigezo ambavyo vimetumika kutufikisha kwenye nafasi hiyo ni pamoja na kuikubali club licensing na kuanza kuitekeleza. Kwa hiyo sasa semina hii imetuongezea nguvu na maarifa na namna gani ya kutatua changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine tulikuwa tunaona zinatushinda kwenye club licensing. Lakini sasa tumepata njia zingine mbadala, tumepata usaidizi, lakini tumetengeneza uwanja mpana sasa kwamba kama eneo fulani kwa namna moja nyingine unahisi na changamoto gani, kwa hiyo ni rahisi sasa kushare na wenzetu kwa maana ya bodi ya ligi, lakini TFF na FIFA kwa jumla, na wameonyesha tayari sasa kuja kusaidia pale ambapo tunataka tufanye kitu fulani, tunaona aidha kina changamoto hii na hii na hii. Kwa hiyo tumekubaliana na tumetoka na maazimio kwamba baada ya mwaka mmoja kutoka leo tutakutana tena. Tukikutana tena basi tukute kuna hatua kadhaa tumesogea zaidi mbele, sio kama tulipo hapa mpaka sasa, lakini na imani tutafanya vizuri zaidi.
Sawa, ukiachana na semina ligi kuu Tanzania bara, timu yako ina alama 13 kwenye msimamo, imecheza michezo 11 bila shaka hadi sasa ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwanza unaridhishwa na namna ambavyo timu yako na mwenendo wake ilivyo, kwa maana ya alama 13 kwenye michezo 11, ama ligi imekuwa ngumu, alama hizo pia ni sawa?
Of course ligi ni ngumu, lakini idadi ya michezo tuliocheza na alama tulizonazo hairidhishi sana, kwa sababu kama club manake tulikaa chini kabla kuanza season, tukatengeneza goals zetu kama management, lakini tulikutana na walimu tukatengeneza mpango kazi na namna gani kuona tunakwenda kufikia malengo ambayo tumekwenda kujiwekea, na ndio ikaleta sasa taswira ya tunasajili kikosi cha namna gani. Kwa hiyo tulikuwa tuna matarajio makubwa tofauti na yaliyopo sasa. Kwa hiyo unakuja sasa tunafanya tathmini, tunakwenda kwenye break baada ya mchezo wetu dhidi ya Kagera, mchezo uliopita. Kwa hiyo tunakwenda break ya kama siku 17 18 hivi. Kwa hiyo tutatumia break hiyo sasa kufanya tathmini, changamoto zilikuwa wapi ambazo zimesababisha tushindwe kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo kwa mchezo kama 10 ukicheza ukiweka target ya kwenda kushinda michezo yote, maana yake tulikuwa tuna alama 30, lakini tuko chini ya nusu ya makusudio ya hizo alama. Kwa hiyo lazima tufanye tathmini sisi kama watu wa management, lakini lazima tukae na walimu tupate na wenyewe tathmini zao, maoni, ushauri, lakini baadaye tukutane pia na wachezaji na wote kwa pamoja sasa tuone ligi inavyokuja kuresume. Nadhani tarehe 24 Mwezi huu Novemba tutacheza uwanja wa nyumbani Dodoma pale dhidi ya KMC. Tunapokuja kuresume sasa tuje na mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba sasa michezo yote iliyosalia tunakwenda kushinda. Ikitokea changamoto kupoteza ama kupata sare hiyo katika mazingira ambayo ni necessary kabisa, lakini lazima tuweke mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Ni malengo gani ambayo mliweka mwanzo, kwa sababu umesema mmesajili kutokana na malengo ambayo mlikuwa mmeweka?
Ya, kama una kumbukumbu nzuri, tulifanya reshuffle ya kikosi chetu season iliyopita. Tulitoa takriban wachezaji 15 waliokuwepo by then. Tukabakia nao kama wachezaji 12 hivi. Kwa hiyo tukasajili wachezaji wengine tena 16. Kwa wachezaji 28 sasa. Target yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza katika zile alama na nafasi tano za juu katika standing table, katika nafasi tano za juu.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.
Na ndio maana hiyo ilizalisha msingi wa makubaliano na Mwalimu Mecky wa kwenda 2 years contract ya miaka 2, kwamba mwaka huu wa kwanza walau nafasi ya tano zile za juu, lakini next year ambapo utekelezaji wa mkataba wako mwaka wa pili, sasa pale tulikuwa tuna shabaha ya kwenda kuchukua ubingwa kabisa. Sasa changamoto ambazo zimejitokeza nasema ni mapema, unajua vizuri vizuri umeziona changamoto mapema baada ya kuja kuziona too late. Kwa hiyo tumeziona mapema. Tunarudi kukaa chini tuje tuone tunaweka mkakati upi madhubuti, na kama kuna changamoto zipi kama za wachezaji walimu watatueleza, kwa sababu bahati nzuri pia tunakaribia katika mini window. Kwa hiyo kama changamoto itakuwa ni eneo la wachezaji, basi tutapokea tena maoni ya walimu tuone wapi kuna mapungufu gani, tunaweza tukaboresha kwa namna gani, kumuongeza nani ama vinginevyo. Lakini pia kama changamoto itakuja kuonekana ipo kwetu kwa maana ya management, na sisi tutajitathmini tuone eneo lipi ambalo tutakiwa tufanye nini, labda hatukufanya kwa wakati ama hatukufanya kabisa. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya tathmini ya jumla. Basi baada ya hapo na imani tukikutana baada ya miezi miwili mitatu tutakuwa tunazungumzia nipo kwenye zile nafasi tano za juu pale.
Kwa maana hiyo malengo na target ya Dodoma Jiji na mkataba ambao mmempa Mecky ni nafasi ya 5 za juu zile msimu wa kwanza, msimu wa pili ubingwa kabisa.
Msimu wa pili ubingwa kabisa, ndio makubaliano yetu, na inshallah itakuwa. Of course tumeanza, changamoto zimejitokeza kama ambavyo nimesema awali, lakini lazima tutengeneze mazingira fulani pia ya kuheshimu wapinzani wenyewe, kwa sababu ligi na yenyewe imekuwa ngumu. Kila mchezo mnaweka mikakati, mwalimu anabadilisha strategy za mchezo na vitu kama hivyo, lakini inakuwa ni vita. Nadhani unafuatilia ligi jinsi ilivyo. Kabla ya kucheza jana dhidi ya Kagera, tumecheza away tena dhidi ya Volcan Gold. Katika makaratasi ukitazama mechi ile kuelekea, inampa nafasi kubwa za Dodoma Jiji kwenda sisi kwenda kushinda ule mchezo. Na of course tuli dominate game, tuliongoza, lakini wamekuja ku equalize late. Sasa zote hizo ni changamoto. Of course ndio football ilivyo, lakini lazima tuje kujua kwa nini changamoto ile imejitokeza. Lakini hata mchezo wa jana kama umetazama vizuri, dakika 20 za mwanzo tumecreate makosa mengi sana ambayo tukakwenda kufungwa magoli mawili. Sasa zote zile ni changamoto, lazima tuje tufanye tathmini. Ama wengine wanasema ratiba, wengine wanasema uchovu wa wachezaji, wengine wanasema hivyo fatiki na vitu kama. Kwa hiyo lazima tufanye tathmini za kitaalamu. Sisi kama watawala tufanye tathmini zetu, lakini tupate tathmini ya benchi la ufundi, lakini huwa tunatoa nafasi pia kwa maoni na ushauri wa wachezaji. Nao wanaona mazingira yakoje na nini cha kufanya. Tunapokea ushauri wao, kama tunaona una impact tunaofanyia kazi, wala hakuna shida.
Asante, nikushukuru sana CEO.
Asante Nasib, asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.